Twende. Yes.
Sana kwa jina mimi naitwa Wenceslaus Emmanuel Kashindie, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nimekuja kwa lengo moja tu na kuu, kusapoti NBC ambao wameamua kutushika mkono wa Tanzania, tuungane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuje kukata upepo, lakini sio upepo. Wao wametuunganisha Watanzania kutoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania ili tuje kuungana katika kuisaidia serikali yetu pale ambapo tuna uwezo wa kuwasaidia. Serikali yetu inajenga mahospitali, inatoa vifaa tiba, inatoa madawa, lakini NBC wameona tusaidie na sisi kwa njia moja ama nyingine. Kwa uelewa wangu na upeo wangu, mapato yao yanayopatikana kila siku, NBC ambao wana miaka 5 ndani ya mbio hizi za marathon huwa wanasaidia mambo ya kansa, mambo ya uzazi. Safari hii wameenda mbali zaidi, wamesema watasaidia manesi kupata scholarship watakwenda kusoma nje ili waweze kuja kutuhudumia sisi zaidi. Sasa mimi ni nani ili nisiweze kuungana na NBC na Watanzania wengine waliokuwa na moyo kama huu? Haijalishi umetoka pande gani ya Tanzania, jali tunachokijali ni moyo wa Watanzania ambao wanajali utu na uzalendo, kuungana kwa pamoja kuja kushiriki hii marathon kwa kuisaidia serikali yetu pale ambapo Watanzania tunaweza kuchangia. Na ukumbuke pia hatuangalii marathon kama marathon, imekusanya watu wangapi, hawa watu wametoka maeneo gani. Tunaionyesha dunia sisi Watanzania ni watu ambao tuna uzalendo na utu. Utu ni sehemu ya maisha yetu, na sasa hivi slogan yetu ni utu na kazi. Tunaenda nayo hiyo. Mama anafanya kazi na sisi tunamsaidia vile vipande vidogo vidogo vya utu wake. Lakini sio hivyo tu, umoja huu unaouona na tunakwenda huko kwenye uchaguzi, maana yake nini? Maana yake Watanzania wana amani, ndio maana wanaweza bado kuungana. Sasa kama wana amani na wanaweza kuungana, maana yake bado wana uwezo wa kwenda kupiga kura yao kwa amani na utulivu na kupata viongozi wao watakaoendelea kusonga nao mbele kwenye gurudumu la taifa letu. Sasa kwa wale wenzetu ambao hawakubahatika trip hii, sio marathoni hii tu, marathoni zote ambazo zinatangazwa, Msoga Marathon, Liberty Marathon, zote hizi zina lengo kuu moja tu la kuisaidia serikali, mbali ya kuweka afya zetu vizuri, lakini pia kufanya yale yanayowezekana kudumisha umoja, amani, upendo, endeleza mambo yetu ya utu na kazi. Ndio vitu ambavyo vimenitoa Dar es Salaam vikanileta Dodoma kushiriki, na nimeshiriki kikamilifu kutoka point A mpaka kurudi point B. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza vizuri, sina maumivu, niko vizuri, na nilikuwa na hali na moyo kwa sababu nilikuwa najua ninachokifanya ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo sina maumivu yoyote, na furaha na amani. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu yangu, asante sana ndugu yangu.
Hongera sana kwa hilo. Kumekuwepo na tabia za watu ambao waliokuwa ni wengi, inapotokea fursa kama hizi hapa za kuweza kuchangia, hususan marathon, wanakuwa ni wagumu, hawawezi kujitoa kama wewe jinsi ulivyotoka. Kuna wengine pia wako hapa hapa mji wa Dodoma, katika jiji la Dodoma, lakini hawajaweza kufika wala kuhudhuria. Watu hao wewe unawaambiaje hasa?
Hapa ni swala la elimu tu, elimu bado inahitajika, na sisi Watanzania au watu wa namna yoyote, kila siku tunajifunza. Watakaloliona au waliloliona, tulikuwa tunaona njiani sapoti zao. Kwa hiyo tunajua kabisa siku ijayo yule alikuwa na sapoti barabarani atakuwa ni miongoni mwetu. Kwa hiyo naye atakuwa kwa njia moja au nyingine amechangia. Kikubwa ambacho kinatakiwa ni elimu iendelewe kutolewa. NBC waendelee kutafuta muda mwingine wa kutoa elimu kwamba sisi hatukimbii kukata wese, tunakimbia kwa malengo ya kuendeleza kudumisha umoja wetu, uhuru wetu, amani yetu, utamaduni wetu wa Kitanzania wa upendo na amani.
Ndio. Yes.
Imani hii elimu wataendelea kutupa na sisi tulioshiriki tutaenda kuwapa watu wengine, tutashirikiana kwa pamoja tukakate wese vizuri mzigo.
Unawaambiaje? Yeah, asante sana. Unawaambiaje Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Asheri Media walioko Dar es Salaam, mikoa mingine tofauti tofauti?
Ndugu zangu wa Tanzania, popote pale ulipo, marathoni sio kwa ajili ya kunufaisha NBC. Marathoni hii inafanyika kutunufaisha sisi wenyewe wa Tanzania. Wale wanapotuhudumia manesi wetu wakasome nje, sio kwa faida ya NBC, ni kwa faida ya Watanzania ambao wataweza kuhudumiwa na yule nesi mmoja. Nesi wakienda 10 watahudumia watu zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo hii itaendelea kutusaidia, wasikate tamaa, wajiunge na sisi, tuwe pamoja, tutaenda pamoja.
Nakushukuru sana.
Pamoja tutaijenga Tanzania.
Pamoja tutaijenga Tanzania. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari wa Asheri Media, na nimekanyaga kwenye namba 3. Hii hapa namba 3 pia Mtanzania ambao ameweza kushinda aliyekimbia kilomita 10. Sina zaidi ya hayo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa naomba tuishie hapo, tukutane tena katika kipindi kijacho. Alamsik.